Hii ni Global TV, mwendelezo wa taarifa kutokea mahakamani, na ripoti mwandishi msomi Korumba Roskole Babas. Mshtakiwa namba 1 Lengai Olesabaya ameshindwa kufika katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha leo hii akiwa anakabiliwa na kesi namba 105/2021, ikiwa ni kesi ya jinai ya Jamhuri dhidi ya Lengai Olesabaya pamoja na wenzake. Kesi hii ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha inamkabili Lengai Olesabaya akiwa mshtakiwa namba 1, mshtakiwa namba 2 ni Sylvester Nyegu na mshtakiwa namba 3 ni Daniel Mbula. Leo hii imeshindwa kusikilizwa hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi kutokana na sababu za kiafya zinazomkabili Lengai Olesabaya. Akiongea mbele ya mahakama hii ya hakimu mkazi, wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka alieleza mahakama kwamba chini ya kifungu namba 196 ya sheria inayosimamia mwenendo wa mashauri ya jinai sura namba 20 na marejeo ya mwaka 2019, ushahidi unaosikilizwa unaposikilizwa mshtakiwa anatakiwa kuwepo mahakamani isipokuwa kwa sababu zilizoainishwa katika kifungu namba 197 ambacho kinaeleza ni mazingira gani yanaweza kuendelea ushahidi kuchukuliwa endapo mshtakiwa hatakuwepo mahakamani, na kuomba mwongozo wa mahakama namna gani ambavyo unaweza ukaendelea na shauri hilo bila kuwepo kwa Lengai Olesabaya mahakamani kwa siku ya leo. Upande wa mawakili wa utetezi wa Lengai Olesabaya ambao unaongozwa na Dunkan Oola amesema kwamba yeye hajapata ridhaa ya mshtakiwa kuendelea kusikiliza shauri hilo bila yeye kuwepo mahakamani, hivyo akaiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kusikiliza shauri hilo. Afisa wa magereza Inspekta Ramadhani Misangi amesema kuwa Lengai Olesabaya ni mgonjwa baada ya kufanyiwa vipimo vya asubuhi kama ambavyo utaratibu wa magereza huo unafanyika. Daktari anamwambia kwamba hatoweza kuhudhuria kutokana na tatizo lake la kiafya, hivyo daktari alituambia apate mapumziko ya siku moja kwa sababu ameandikiwa dawa za kutumia, hivyo kesho anaweza kuhudhuria mahakamani. Hakimu anayesikiliza shauri hilo ambaye ni Odira Omoro ameahirisha kesi hiyo hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kutoka mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi ni mwandishi msomi Kurumba na Skole Babas. Endelea kufuatilia Global TV kwa update na taarifa zaidi.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.